Vita sometime mnajua unakwenda kufa, unajua unakwenda kuumia, unajua unamwacha baba, mama, ndugu, jamaa na marafiki na mke na watoto, lakini kunakuwa na purpose ambayo ni kubwa zaidi ya hayo maisha ambao unaweza ukaya preserve. Nafikiri kwa hali ilivyo sasa ya nchi, na ndo imefanya CCM wana paniki sana. CCM wanayo analysis ya hali ya uchumi kwa sababu wao ni serikali na wana vyanzo vingi vya kucollect data vingi sana, kwa sababu za government. Wao wana system za kucollect data na kujua nini kinacho, wanajua hali ikoje, wanafahamu kabisa umaskini uko kwa kiwango gani, wanajua jinsi gani medical industry ilivyo compromise kwa maisha ya watu, wanajua ni kwa kiasi gani vijana ni wako na unemployment, wanajua ni kwa kiasi gani wanazo hizi data kwa sababu wana machinery kama government. Kwa pressure walionao CCM, sisi tukisema hali mbaya ya maisha tunaiongea kwa sababu tunaiona, wao actually tunaiona na kuifeel, wao wanalala nayo kwa sababu wao ndo wana govern. Sasa wamepanic kwa sababu maswali yanakuwa ni mengi, na tunauzuiaje huu in case tukizuia ya repercussion yake itakuwa nini, na wakiandamana repercussion yake itakuwa ni nini, na tukizuia alafu hao watu wasi give up, repercussion yetu itakuwa nini kimataifa? Sababu kumbuka Maria, imefanyika fraud sana ya people's emotions, yani tumekuwa robbed emotions. Zinafanyika strategy za kurob credibility, watu wanakutana wanapiga picha wanakunywa sijui ni strawberry juice au mango juice, kumbe wanaenda kutafuta misaada. Unaona hivi karibuni MCC waliagree tena kurudisha ule mpango na zile fedha sasa, lakini in reality kwamba hawa watu wamekataa kila kitu cha msingi, wamekataa hata mapendekezo waliowatengenezea hadidu za rejea za kwao kuhusu katiba mpya na mwelekeo wa nchi kuhusu uchaguzi. Wamekataa kila kitu kuhusu mazungumzo tuliyofanya, lakini kama nilivyocheza majuzi, wakataka kutumia vitu vidogo vidogo sana ya, kama kwamba anyway kwamba haya maridhiano, mazungumzo at some point yamelipa, yamelipa kwa sababu mlikuwa jela, tumewachia, mlituweka jela, kutuachia mlitakiwa mtuombe radhi na kutulipa fidia. Ni bahati mbaya tu kwamba unaweza ukamtesa mtu, ukamdhalilisha mtu, ukamtweza mtu. Ndo ile nikasema juzi aliandika kaka yake na Heche anasema unampiga na kumtesa mtu alafu ukipumzika kumtesa na kumpiga unataka akupongeze eh? Yaani ukipumzika unataka akupongeze. Sasa wana hali mbaya sana CCM, na mimi niwaambie tu CCM kwamba msifikiri kwamba kuna utani, msifikiri kabisa kuna utani, msifikiri kuna utani. Mimi kwa mara ya kwanza Maria, nikuhakikishie, nimeona commitment ambayo sijawahi kuiona.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.